Zingine tumeipokea mbaya sana. Asubuhi tumetoka kusikia msiba wa Ghana, lakini sasa hivi kuna msiba mwingine tena wa msanii wa Joti ambaye ni huyu dada hapa amefariki dunia. Hii labda unaweza kutuambia labda ulikufahamu katika vituko vyake na kitu kama hiyo.
Huyu dada tunamfahamu, ni dada yetu, ni msanii mwenzetu, sawa, mwanatasinia mwenzetu. Kwa hiyo lazima tumfahamu kwa sababu wote tunaonekana kwenye mitandao. Kwa hiyo lazima tufahamiane.
Kuna kuwaga na tabia tofauti sana kwenye misiba, tena hususan kwa watu maarufu, wasanii wanakuwa wanaenda pale kushow off, labda hawazingatii maadili na vitu kama hivyo. Neno gani la kuongea juu kwenye hii misiba wasanii?
Yaani kwenye misiba tusipende sifa kwa wasanii. Tukifika pale tuone, tukifata tulichokifata. Si unanielewa? Kwenye misiba labda nikwambieni wasanii tusipende sifa. Fata ulichokifata pale. Yaani msiba ulioenda wape pole wafiwa, toa asante yako basi. Sio unafika kwenye misiba ndo unaanza picha, unaanza ukimwona mtu umemkumbatia, unapiga naye picha. Why? I need you. Which is which? Hopeless. Sawa? Kwa hiyo mbadilike, make sense. Misiba ni kitu kikubwa, msiba ni kitu cha maombolezo. Fika pale ulichokifata, fata ulichokifata bwana, namfata mfiwa, poleni, asante. Wapi kwa kuandika daftari hili hapa. Umemaliza, tunasubiri siku za kuzika. Lakini utaenda pale utataka sifa, utajionyesha kila mtu, ukimwona mkubwa huyu umeenda, si mkubwa huyu umeenda, ndio mnataka sifa, madada wa mjini, makaka wa mjini. Acheni ushamba.
Okay, Doto, dada huyu ni alikuwa anafanya sana comedy na alikuwa anafanya movie. Labda kuna movie zozote ambazo unazikumbuka chache ambazo zilikufurahisha moja au bana?
Movie zake zote zinatufurahisha kwa sababu mtu kashakuwa kuzimu marehemu. Huwezi kusema movie mbaya. Wewe mwandishi wa habari kuwa na adabu, tengua kauli. Movie zake zote nzuri. Kwani useme marehemu movie zake mbaya? Zote movie zake nzuri. Tayari mtu kashaenda kuzimu kapokelewa na Mwenyezi Mungu. Mtume wallahi sallallahu alaihi wasallam. Tuombe dua tu. Unaambiwa mbele yake nyuma yetu. La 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 jun la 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 la. La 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 jun la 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 la. Maisha yanaendelea tu. Kwa hiyo tuwape pole ndugu na jamaa na marafiki na familia yake.
Okay, labda katika pitapita zako Doto, umesha kukutana na Bana Joti katika zako?
Sasa Joti si mdogo wangu, naye miaka mingi. Joti kila kitu anajua maisha yangu yote, mdogo wangu.
Neno la kufariji.
Na baadhi kuna vitu nilikuwa namwandikia Joti. Bwana nipe misamiati. Unajua mimi siku nyingi nina misamiati. Misemo ya Kirumi. Kwa hiyo mdogo wangu Joti alikuwa anakuja, kakaangu una vitu vingi, una maneno mengi. Hebu niandikie. Namwandikia kwenye message namtumia. Sema hivi leo ukiwa katika tasnia yako ongea hivi hivyo.
Okay, neno moja kwa Joti kwa sababu alikuwa ni mmoja wa watu wa
Kwa kumfariji mdogo wangu Joti, pole sana, na nitakuwepo kwenye mazishi mwanzo mwisho. Nitakuwa bega na bega na wewe. Basi. Salimia na wasalimia wafiwa, naangalia daftari la mchango, basi tunasikiza mazishi lini. Lakini mambo ya sifa eti umenyanyuka mara umemfuata huyu, mara umemfuata huyu, I make sense. Pale tuko kwenye majonzi, tutaonana kwenye shughuli, kwenye sherehe, tutaonana maofisini, tutaonana mabaa, maisha yanaendelea, tutaonana nyumba za ibada. Pale kwenye msiba ukikaa una majonzi, sio umekaa kama mtu fudenke sifa tena, kichogo kama mtu fudenke. Ukimwona mtu ndo wa kwanza, karibu karibu bwana. Vipi bwana? Wapo watu waliopangwa kuwakaribisha wageni na waliopangwa leo watatoa maneno gani kwenye msiba. Wapo watu waliopangwa leo mazishi tunazika saa ngapi. Wewe hujapangwa, wewe umekuja tu kama wageni wengine. Kwa hiyo tuliza bolu.
Why?
Why?
Doto, kuna wale wadada ambao wanakuwa wanajipiga makeup, wanaika makope na ukizingatia wanaenda kwenye msiba maslai.
Maslahi kweli msibani maslahi.
Waache tu tabia hizo za kishamba. Lakini huwezi kumkataza mtu kwa sababu si unajua kina dada lazima wajilembe. Wewe mbona unataka kunigombanisha eh? Kina dada jilembeni misibani. Tena njoeni makope ma makeup, njoo na makope kapa la nyumba. Waache warembo waje misibani ili wanaume tujae. Wengine ndio wanaolewa hapo hapo misibani, ndio wazazi wanakutana misibani. Acha umbea mwandishi wa habari wewe.
Inabidi wawepo kwenye majonzi.
Kina dada njoeni kwenye majonzi mjilembe, wekeni maeleni ya lingi makubwa kata ili la gari. Sawa, lipstick ya juzi njoo nayo, mpate wachumba muolewe kwenye misiba hiyo historia. Waache kina dada usiwasakame kina mama. Nini hapa wewe mteja? Umefuata nini hapa?
Mimi mteja. Bwana nimepata mashine hapa ya kunyolea.
Mashine ya nini? Ya kunyolea. Na kwa inabidi unyoe na kana mkongo ushapotea. Na mimi nilijua.
Doto, huyu anamnyoaga Chama. Chama mchezaji ule wa Simba.
Kweli?
Kinyozi wa chama.
Kinyozi wa Chama.
Huyu? Wewe ndio kinyozi wa chama?
Yes, ndo mimi.
Sasa mbona umepotea unamnyoa star uko hivyo?
Kivipi sasa?
Ujioni ulivyovaa.
Ngoje ba, hebu cheki, hebu pige ba, ngoje ba.
Bwana, chama ndio kinyozi wako yuko hivi?
Yeah.
Huyu ndo official kinyozi yani wa.
Bwana, kampigisha korokoro wa Magomeni cheki. Wewe chama badilika bwana, mbrandi mzee. Huyu ndo anashika kichwa chako ujue. Hongera sana bwana.
Haina noma, haina noma mzee wangu.
Hongera sana. Nimekuta duka letu kubwa kabisa Mikocheni. Axpel nini?
Yeah.
Upscale Shop Mikocheni.
Axpel Shop Mikocheni.
Yeah.
Doto, unafanya biashara, Tangazo na wafanyabiashara wengi tofauti tofauti.
Upscale Shop.
Vigezo gani ambavyo umezingatia kufanya kazi nao hawa nini shop?
Vigezo Vigezo vyangu nimewapa vingi, na mwanasheria, mbali ya mwanasheria nimemwambia nikishatangaza biashara mtu sitangazi tena mpaka nimalize nao mkataba.
Upscale Shop.
Kwa hapa nitatangaza hivi vitu mpaka nimalize mkataba ndo nitaenda kwa mtu mwingine mwenye vitu kama hivi. Na akijitokeza, kama hajajitokeza nitaendelea nao mkataba kufa na kuzikana.
Doto, unatangaza kwenye Instagram yako, matangazo ni mengi sana. Watu wanajiuliza unawezaje kumanage time yako na kuweza kufanya hayo matangazo. Tunakuona huko huku, mara huko huku, mara mkoani, sasa hivi mara kwenye redio.
Mara kwenye redio.
Hili jambo unawezaje kulimanage ndugu yangu?
Sijasoma ndo maana manage. Ingekuwa nimesoma ningewashindwa. Kwa hiyo sijasoma na elimu dunia. Kwa hiyo naangalia muda huu ni mposti masaa mangapi, muda huu nimweke masaa mangapi. Mpaka nawamaliza. Sijai kusikia kwangu peji yangu mteja kalalamika, nyie waandishi wa habari mshakuja kuletewa habari hizo. Kwa hiyo nina akili, elimu dunia. Naenda nao vitu sawa. Kama hapa nimeanza na huyu, nikimaliza huyu nitamposti labda muda fulani au kesho muda fulani ndo naanza na ustazi. Kwa hiyo vitu vyangu vinaenda vizuri, mipangilio yangu. Angalau sijui kusoma na kuandika.
Doto, ni bidhaa gani ambayo ukiletewa huwezi kuitangaza hata upewe shilingi ngapi?
Sasa tena hapo umefika mbali. Miadarati, bangi unaweza kutangaza hiyo. Tangaza wewe mwandishi wa habari basi. Tuendelee ustazi.
Sawa Doto, lakini Doto hapo hapo kwenye tumia watu maarufu kwenye kupata hizi dili za umaarufu. Nataka nijue kigezo ambacho huwa unatumia kuhakikisha kwamba dili la mtu halikuletei matatizo, kwa sababu tunaona last time kuna mtu kama Baba Levo ambaye mmekuwa mkipata pia maadili ya staili hiyo. Alitangaza biashara ya mtu lakini baadaye yeye mwenyewe akarudi kwamba huyu mtu ni tapeli.
Akatangaza huyu mtu ana matatizo. Yeye sasa ni mtu mjinga. Yaani yeye ni tamaa. Unajua Baba Levo hajasoma eh. Bora hata mimi sijasoma najulikana, lakini alisoma uongo uongo. Ndio maana alifukuzwa kule Kigoma kwenye udiwani. Kwa hiyo ni mtu mjinga. Huwezi kwenda kumbrandi mtu afu baadaye kumbe ana matatizo. Sawa, hilo nao mliangalie. Sawa. Kwa hiyo uangalie sana, ni tamaa. Tamaa ndio inampeleka pale. Kwa hiyo yuko lazima Baba Levo kuwaongopea wananchi. Kwa hiyo muangalie sana hata vingine anavyovitangaza. Kama aliweza kutangaza kampuni hii, baadaye ndo akaanza tena kutangaza hii kampuni sio. Ina maana ni tamaa ilimpeleka pale. Kwa hiyo ni mtu mjinga. I make sense sure. Degree composition no some people day. Haifanyi kazi kichwa chake. Ni mweu. Kwa hiyo hata wale mnaotangaza naye mitangazo Baba Levo mumwangalie ni mweu. Leo atakutangazeni, kesho atakwambieni waongo.
Sawa,
Kwa hiyo mnadili na mweu.
Twende nje.
leo tupo tunaangalia mambo mazuri ya Jerumani.
Yaani msidili na mweu. Baba Levo ni mweu. Leo atakutangazeni, kesho atakwambieni hamfanyi kazi.
Bwana.
Tuangalie sasa mambo mazuri nje.
Tunatoka nje lakini kabla hatujatoka nje
Naona kuna
Naona kuna maperfume nini nini.
perfume, yes. Kuna perfume.
Fungua manukato hayo ninukie wewe balozi. Wewe sogea.
Au perfume tunauza kwa bei rahisi rahisi tu. Kama hii hapa 25,000 tu.
Bei gani? Kweli? Hii inaitwaje Paulina?
Hii ya Mr. Black. Hizo hizi zinatoka nje. Hii ya kike, hii ya kiume.
Hii zote hii Ujerumani.
Safi kabisa.
Jamani, hii kweli brandi kubwa.
Brand kubwa perfume.
Jamani madada, vitu vya kunukia hivi hapa.
Brand.
Mje kuchukua vitu vya majumbani na maperfume yenu. Hem, sogea wewe, umefunga Ramadhani mbona mpole? Hem, sogea huko. Jamani, brandi ndio hizi.
Umeona hizo za Dubai hapo zote.
Hizi za Dubai.
Zote za Dubai hapo.
Hii na Amsterdam New Orleans. Sogea kwa Dubai.
Bwana Doto Musufu huyo.
Bana, hii habibi habibi habibi, karibu, welcome to Dubai. Hii weka atachukua Doto Magari nitaenda kumpa Aisha.
Sasa wengine wao Musufu wanapenda wana nini sana fake, lakini zipo.
Jamani, hapa ziko original G.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.